Yaani wakaondoka. Sasa nimekaa pale, nimekaa basi, nimebakwa, mtu akunisaidia hayupo.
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 Walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu.
Sura zao labda ulizikalili?
Yaani nazijua lakini siwajui wale watu, mimi si mgeni pale.
Ah, okay, sawa kabisa.
Ya, Nimefika pale nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikawa najivuta sasa kutoka pale nilipolala. Nikajivuta huku barabarani. Nikawa rami, nimesikia watu wakakusanyika pale.
Ndio.
Mungu sio Somali, kuna mtu alitokea, mbaba tu alitokea. Akanichukua, akanipeleka hospitalini.
Hospitalini.
Yeah.
Alikuwa na miaka kama mingapi?
Yule mbaba sijajua anakuwa na miaka mingapi, ni mtu mzima ambaye anajielewa.
Okay, alivyokupeleka hospitali?
Alivyonipeleka hospitalini wakanipima, basi nikaonekana kweli nimebakwa. Natakiwa nipate huduma.
Na kipindi hicho una HIV?
Na kipindi tuna HIV. Nimekaa, yule baba akanihudumia mwanzo mwisho mpaka nimepona.
Ndio.
Sasa sijajua yule baba baadaye akasema wewe umepona unaenda wapi? Nikamwambia mimi sielewi, sina ndugu, naomba unisaidie huko hata sijui.
Ndio.
Yule baba akasema sawa, unaweza kufanya kazi? Nikamwambia nitaweza, sijawahi kufanya kazi yoyote mpaka saizi.
Mamako alikuwa anakudekeza.
Mamangu alikuwa sijawahi hata kazi zote sijui. Kwa hiyo mimi kazi yoyote nitafanya baba.
Ndio, ndio.
Akasema utaweza? Nikamwambia ndio. Haya twende. Yule baba akanipakia kwenye pikipiki. Akanipakia, nikatoka nikaenda kwake.
Ndio.
Nimefika kwake pale, nimekaa kwake, kwake ni yani kuzuri.
Alikuwa labda na watoto wangapi?
Yule baba sijajua, sikumuuliza kwa siku ile, kwa siku hiyo yani. Nimekaa siku ya pili, siku ya tatu, nakula vizuri.
Hapo ndani ina maana mlikuwa mnaishi wawili tu.
Hapo ndani tulikuwa tunaishi baba na mke wake na familia yake.
Na mtoto wake alikuwepo.
Na mtoto wake mwingine wa kiume pale alikuwepo. Wengine wanasoma, watoto wadogo.
Ndio, ndio.
Basi
Sawa kabisa.
yule baba akasema kuwa we Neema, nakuomba mimi twende nikupeleke kazini. Akasema kazini, akasema kazini wapi? Nikamwambia nipeleke tu kazini, kazini wapi? Akasema kazini twende nikupeleke. Siku tukapata kweli, nikapanda kwenye pikipiki, akanipeleka kazini.
Ndio.
Nimefika kule, sijawahi. Nimekuta wadada wapo uchi wamevaa nguo, wanauza kazi ya baa ambayo sijawahi fanya katika maisha yangu yote.
Ah, ina maana maskini. Na huyo baba ina maana ndo alikuwa mwenye hiyo baa.
Inaonekana huyu baba ndo alikuwa mwenye hiyo baa yake. Akanipeleka akasema utafanya hapa. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Nimefika pale, yaani uvumilivu ulinishinda. Kwanza yule baba nikawa nimemwambia baba, mwenzenu mimi siko salama, naumwa.
Sawa.
Sehemu ya hospitalini ni wapi? Akawa baba akawa ananiuliza sana maswali, akasema ili niweze kuchukua dozi nimwelekeze wapi, nielekeze.
Ah, ili uweze kuchukua dozi.
Basi yule baba nikawa nimemwelekeza, akasema sawa, haina shida, we anza tu kazi. Of course nimeanza kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama wiki hivi. Yule baba akasema hivi, akaenda kuninunulia nguo, yani nguo ambazo sijawahi zivaa.
Ndio. Fupi.
Yani ni fupi, yani inavaa, yani ambazo sijawahi hata tumia, hata sijawahi hata kwanza sikuwahi kuwaona watu kama hao.
Wakati hapo bado una umri wa miaka mingapi?
Wakati saizi hapa ndo naingia 15.
15. Hapo ulikuwa umeshavunja ungo au bado?
Nimeshavunja tayari. Nimetoka pale ndio nikakaa, kanunulia nguo zile nikawa nimevaa. Nimevaa ninavaa kwa uoga kwa sababu gani? Kila mtu anakuja anakushika. Sijawahi fanya ile kazi. Kazi ya baa ni kuna watu wengi.
Sahihi.
Watu wanakuja na kushika sijui.
Sawa kabisa.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Ikawaje hapo ndani?
Pale sasa nikaa pale baani, hapo baa kwenye baa ya baba. Nimekaa yule baba siku, nimekaa siku ya kwanza pili. Kaa nimezoea yale mazoea, mazingira.
Mazingira.
Nimezoea. Yule baba akasema twende nikupeleke. Mimi nikasema dawa zangu zifanyaje? Zimeisha. Baba akasema twende. Tukapanda bodaboda. Yule baba ana gari na bodaboda. Mara nyingi napanda kwenye bodaboda. Nilipanda bodaboda.
Ndio.
Basi tukaenda mpaka hospitalini. Yule baba kuu akasema hivi, hizo dawa wewe mtoto hunywi tu peke yako, hata mimi natumia.
Na mimi natumia.
Okay, na mimi wewe nataka nikutumie.
Yaani ina maana mlale sasa.
Yule baba akasema kwamba mimi na wewe nataka nikutumie. Nikasema nataka unitumie.
Mimi bado mtoto.
Mimi bado mtoto.
Mbona ulibakwa na wale watu? Sasa kitakuwa kinani kifanyaje? Kimeshatimia. Nikasema ah, basi kutokana na mazingira yule baba aliniokota.
Na ukamuonea huruma.
Nikawa nimemuonea huruma, yani kwa vile maisha yapoje, afu nimefikaje hapo?
Ndio.
Yule baba akafanyaje? Amenanilia. Akanichukua, akanichukulia zile dawa, na yeye akawa amechukua.
Ndio.
Akasema dawa unatakiwa kunywa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Na pale ufiche unakokaa. Hata hivi bidi nikupangie gesti. Nikamwambia sawa.
Labda pale pengine pale mazingira ya baa. Si uwaga nasikia uwaga mnapimwa kwanza afya. Labda wewe wakukupima?
Walinipima, yani sikufika pale sikukuta watu wale ambao wapo pale wanataka wapime vile vinanilia. Ilikuwa bado kwanza nisikuwa bado. Ile napima labda sijajua.
Ah, okay. Ina maana wewe ulikuwa una yeye baba na wewe ndo mnajua kwamba wewe ndo upo 1 2 3.
Najua mimi.
Sawa kabisa.
Na yeye baba alikuwa anajua. Basi pale yule baba nimeenda naye akaninunulia, akawa ananunulia nguo. Basi mimi nikawa nimezoea mazingira yale.
Wewe ulimpenda lakini ule mbaba.
Sasa aliniokota afu baba huwa anasema kwamba mimi nakupenda, naomba tu nipende kwa sababu mimi nimekukota mimi kama ni baba au kama ni mtu tu nimekukota yani kama jalalani.
Sasa kama mtu akikusaidia alafu akikuomba labda rushwa ya ngono labda, wewe unakuwa ni msaada kweli?
Sio msaada, basi mimi nifanyaje kwa maisha yangu, kwa mimi, kwa maisha yangu yale ni magumu, inabidi tu nikubali.
Kubali.
Yeah.
Pole sana. Mwanafamilia wa Cone Online TV, story yetu bado inaendelea. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi tu bonyeza alama subscribe kisha utani on notification ili kujihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia channel hii. Jina langu naitwa Dox Nilan, leo tunaendelea na story ya dada ambaye amepitia changamoto sana mpaka kufikia hapa. Ehe, tunaona ya kwamba sasa mpo katika mahusiano na huyo baba. Labda pengine mama pale nyumbani akuweza kushtuka ya kwamba huyu binti anatembea na mume wangu.
Mama alikuwa hajashtuka. Akaniambia kuwa mimi sitaki mtu yote ajue.
Ndiyo.
Yule baba pale inaonekana alikuwa anatembea na wadada sio mmoja tu, ni wengi.
Ni wengi.
Yeah.
Na wale labda wadada ambao umewakuta pale hawakuwahi kukuuliza?
Hajawahi niuliza, pia walikuwa wananitesa tu mimi.
Walikuwa wanakutesa kwa sababu wanajua kabisa kwamba chombo kimeingia hii itakuwa chakula ya bosi. Ehe, ikawaje?
Wananitesa. Baadaye nikawa na mimi nikafanyaje? Nikakaramka, ananipa hela kujisukia. Napata hela nini, ananipa chochote. Nikawa nimezoea mazingira.
Sawa kabisa.
Yeah. Basi pale akawa ananipa hela kila kitu nikiomba ananipa. Kila yani bahati nzuri ni kila nikiomba kila akawa ananipa. Basi baadaye yule baba nimeenda naye nimekuwa, yani baadaye kuna mkaka kaja ametokeza, akasema ananihitaji mimi. Yule kaka nikamwambia, mimi siwezi kutembea na wewe tena. Sitaki kwa sababu mimi na mtu wangu wa karibu sio wewe. Akasema hapana, mimi nakupenda nitakuoa na kila kitu. Tunajua mazingira ya bali pale, yani nimeshachangamka sasa.
Ndio.
Siku yani siku hiyo nikampa namba yangu na simu akaninunulia.
Huyo mkaka.
Huyo baba.
Ah, huyo mbaba mwingine tena tofauti na yule aliyekusaidia.
Yule baba aliyonisaidia huyo. Alinunulia hadi simu. Basi yule kaka kama ananifuata, ananifuata, ananifuata kila siku, mimi nilikuwa namgonga.